Tumemaliza mazoezi ya leo salama. Tumefanya mazoezi leo ikiwa siku ya mwisho, siku ya tatu. Kila kitu imekuwa sawa. Tumefuata maelekezo. Vijana wako tayari kwenda kupambana. Watu tunajua task iko mbele yetu. Na kila mtu nikidhani anataka kucheza, kila mtu anataka kucheza tu qualify kama Kenya because hii ni dream yetu na tunataka kurepresent our country in the World Cup in 2026. So mazoezi imekuwa poa and I think we are ready for the task. Najua matarajio ni mengi kwa mashabiki. Ukiangalia saa hii kuna a fresh start kwa federation, na nikidhani that is the way to go because a fresh start means fresh good things are coming. So mi kitu najituma fans ni waendelee kutusupport, tushikane mkono kwa hii journey, na believe na hii federation imekuja na makocha sahii tumeletewa, tuko nao, we will achieve something because all we want is to make the Kenyans happy.
Tunahitaji young blood, the young players, fresh legs, but also yani, the coach also believes in us. So we'll see how the final squad comes, but I'm sure even if not now, in the future, these young stars will represent this nation. Yeah, training's been good. Imekuwa intense na coach akona ambition, which is a good thing. So he's always telling us his ambitions, what he wants from us and what he needs from us. So I'm looking forward to the coach's tenure, and it looks bright for Kenya, to be honest.